Ni miaka 10 na kitu sasa hivi tangia tuweze kulifahamu kundi la navykenzo, moja kati ya makundi ambayo yamekaa kwa muda mrefu sana katika mziki wa Bongo Flava kwa nchi ya Tanzania, lakini pia ni moja kati ya makundi ambayo yanatoa hit songs nyingi sana, na hili kundi pia linapendwa sana kutokana na kitu cha kipekee ambacho kinapatikana katika grupu hili, kwa sababu wanaounganisha kundi hili ni wapenzi ama watu ambao wapo katika mahusiano kwa zaidi ya miaka 10 na kitu. Namzungumzia Aika pamoja na Nahreel ambao wamekuwa katika mahusiano na wameweza kufanya mziki wao katika kundi hilo kwa muda mrefu sana bila kuyumba. Lakini imekuwa ni ngumu sana ama ni nadra kuweza kuwaona navykenzo wakiwa wanafanya mziki tofauti tofauti kama solo artist, yani Aika akifanya mziki peke yake pamoja na Nahreel afanye mziki peke yake. Haijawahi kutokea, yani wote wanakuwa wanafanya mziki kama kundi as navykenzo. Sasa baada ya miaka mingi tumeweza kuzoea pia wasanii wetu wamekuwa wakifanya mziki katika ndani ya nchi yetu peke yake, lakini sasa hivi navykenzo wameweza kuja na ujio wa kipekee zaidi kwa sababu wameonekana juzi kati wakiwa na msanii Fireboy kutokea nchini Nigeria, na Fireboy ameonekana kabisa akiwa ndani ya nchi ya Tanzania kwa sababu anaonekana yupo karibu kabisa na navykenzo, na hii inaonekana ni location ya nyumba ya kina navykenzo, yani Aika pamoja na Nahreel. Sasa collab hii inatarajiwa kuachiwa rasmi Jumatano ya tarehe 30 mwezi wa 11 katika mwaka huu wa 2022, navykenzo akiwa na Fireboy DML. Ukiachana na ile album ambayo waliachia navykenzo ikiwa pia na collaboration nyingi, hii imekuwa ni collaboration ambayo watu wengi wameweza kupendezwa nayo kutokana na mziki ambao anaofanya Fireboy DML. Amekuwa akifanya vizuri sana katika West Africa lakini pia Afrika nzima, na collaboration hii nadhani itakuwa ni moja kati ya collaboration ambayo itawafanya navykenzo pia waweze kufahamika zaidi katika nchi ya Nigeria kutokana na Fireboy ni msanii ambaye anafuatiliwa sana kwa kipindi cha usoni. So tutarajie mengi sana kutokea kwa kundi la navykenzo, lakini pia niambie wewe kwenye comment hapo unapenda nini kutokea kwa navykenzo, kwa sababu wamekuwa ni watu ambao wapo special sana kutokana na kazi zao wanavyofanya kama wapenzi, lakini pia ni group ambayo haijawahi kuyumba, hatujawahi kusikia wameachana wala kuvurugika. So dondosha comment yako kupitia Bongo Plus TV, kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kutokea kwa hawa watu wawili Aika pamoja na Nahreel. Mimi naitwa Lee Sike, hii hapa ni Bongo Plus TV. Thank you for your time.